Hello watu wangu, karibuni tena katika channel hii ya Mtume wa Ajabu. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika video hii. Watu wangu, leo hii nimeweza kuitwa mpaka sehemu hii kwa ajili ya kuweza kutakasa safari ya dada mmoja mwenye alikuwa ameweza kuitwa, anataka kuenda sehemu za nje kufanya kazi, na pia tumeweza kuelezwa kwamba kuna magonjwa katika hii boma, ndio pia tumeamua tuweze kukuja ili kuweza kupatiana uponyaji. Watu wangu, karibuni. Yes, habari zenu?
Nzuri sana.
Yes, salama. Asante.
Sasa.
Yes, nimeweza kuitwa hapa. Nitaweza tu kukuwekea kitu ya sauti. Naam. Mama yako?
Hapo acha nikuitie.
Muite. Naam. Asante. Hali yako si nzuri.
Hali yangu si mzuri.
Pole pole. Asante.
Inua mguu, inua mguu, inua mimi mguu, inua mguu.
Naam. Nitaomba tu nisaidie kitu ya sauti niwekee mama. Yes. Habari ya mama?
Mzuri sana.
Yes, nyinyi ndio mmeweza kuniita. Naam.
Hapa kwangu niko na shida.
Ndio. Naam.
Mtoto yangu alikuwa ameajiliwa kazi, amerudi juu ya ugonjwa.
Ndio.
Sasa ako hapa amemaliza miaka 2, ni mgonjwa, tumejaribu, hatuoni mabadiliko. Na huyu ni bibi yake.
Ndio.
Mtoto mwingine mkubwa ameacha hapa bibi yake, ameenda nje. Hata simu peke yake apigi, hata ye mwenyewe asikiki.
Naam. Ndio.
Sijui kama ako mzima ama amekufa, hata nimeshindwa.
Naam. Ndio.
Hiyo ndio matatizo yenye iko hapa.
Sawa. Na yule mwenye ulikuwa umeweza kunieleza ni safari anataka kuenda.
Niko na msichana yangu, hasa ameona ndugu yake amezidiwa, anaona anaweza enda kazi nje, amsaidie kumtibu.
Anaenda lini?
Hata hajajua siku yenye anaenda, hata hajajua mwenye anakuja kumchukua. Sijui kama ni wewe ama ni nani.
Sio mimi. Mimi nimekuja kumuombea tu. Yes. Sasa sinaomba mtamuita. Mtamuita akuje so that unajua mtume atakapofika ni vizuri aweze kuacha uponyaji kwa kila mmoja.
Wacha nimuite. Kuja, kuja ukuje na kiti. Beba kiti. Akuja kwanza muongee, ndio utaona yenye itaendelea.
Mzee, unasikia nini inakuuma?
Tunatembea hapa, narudi nakuja hapa, inakuja hapa tena inakuja hapa.
Pole.
Inatembea kwa tumbo hapa tu kama mpira.
Na ilianza lini?
Ilianza 2023.
2023. Na leta kidogo nimwekee hii ya sauti tuweze kumsikia. Ndio. Ilianza lini?
Ilianza 2023 ndio
2023. Ndo ugonjwa huo ulianza Disemba.
ya December.
Na ugonjwa huo wewe unajisikia aje hapo ndani?
Najisikia kama mpira inapigwa hapa kwa tumbo, watu wanacheza mpira kwa tumbo, inakuja hivi, inapiringika tena inakuja hivi. Kukula sukuli, kwenda kwa choo hata ni shida.
Ni shida.
Nakunywa uji kombe moja tu.
Pole.
Lakini sasa msiweze kujali kwa sababu mkiona mtume wa ajabu ameweza kufika katika boma hii, lazima uponyaji mtaupata.
Asante.
Hii ni shida tu ya kichawi mara mingi. Pole pole, kweli kitu imefura nayo. Lakini sasa tutaweza kuita mtume aweze kufika, na mtume wa ajabu atakapofika uponyaji utaupata.
Asante.
Naam. Na wewe mwenye ulikuwa unataka kuweza kuenda sehemu ya nje, tutakusaidia. Mtume ataweza kukuombea na kukutakasia safari yako, na njia zitafunguka, utaweza kuenda na mtabadilisha maisha, si ndio?
Asante.
Karibu.
Asante.
Sasa ningependa tuweze kuamka sote kwa ajili ya wakati. Unajua ninafaa nikimbie kusaidia mtu mwingine.
Na huyo ako na semeji yake, naweza kumuita mwenye bwana yake amepotelea nje. Kuna kijana, kuna bibi ya kijana yangu mwenye bwana yake amepotelea nje, naweza kumuita hata yeye akuja aombewe.
Utashikilia tu hii, mtu akitaka kuongea utampea. Unamuita.
Sawa.
Mtampa tu huyo ashikilie. Mtu yoyote mwenye ako na matatizo, unajua mtume wa ajabu akiweza kufika katika boma lako, lazima nyote mpokee uponyaji.
Asante.
Lazima nyote mpokee uponyaji.
Kwanza mimi ningependa uniombee sana.
Naam.
Yaani nimejaribu sana.
Ndio.
Nimeenda kazi kila pahali. Nimeshindikana.
Salama.
Sijui chanjo ni nini.
Ndio.
Ndio maana ningependa mniombee.
Naam.
Hata hii ambayo nakuja, naenda hii yenye naenda, ningependa mniombee ili niweze kukaa huko.
Ni sawa. Utampatia tu. Yes, habari mama.
Mzuri sana.
Huu umesema ndio mke wa?
Wa kijana mwenye amepotelea nje.
Oh. Mzee wako amepotelea nje. Utaweka tu hiyo kitu ya sauti.
Mzee wangu amepotelea nje ni miaka sasa.
Yes.
Alienda hata anaenda kutafuta kazi.
Naam.
Ameniacha hapa na watoto. Nahangaika. Ameniachia madhe. Madhe ndio anatafuta ndio tupate chakula.
Naam.
Sasa huyo hata simu hata mwenyewe kusikika. Niko hapa naomba tu Mungu afungue njia hata mwenyewe nimuone tu.
Ndio.
Hata asipopiga simu atokelezee tu tumuone.
Ndio.
Hata watoto wamemsahau.
Pole, pole. Sasa tutakusaidia.
Nisaidie tafadhali.
Tutakusaidia manake huwezi pia mlaumu sana kwa sababu huwezi jua ni kwa nini amepotea huko, si ndio? Kwa vile sote hatuwezi jua, na unajua saa hii venye vita inaweza kutokea, maandamano huku na huku, huwezi elewa chenye kinafanyika.
Ndio hiyo.
So kitu yenye tutaweza kufanya, tutaita tu mtume wa ajabu, maana yeye ako na nguvu kamili ya kuweza kuangazia matatizo hayo.
Muite, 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 at least anisaidie jamani.
Atakuja.
Anisaidie. Tuko na shida kwa hili boma letu jamani, tusaidie.
Poleni, poleni, mtasaidika.
Tusaidie.
Mtasaidika.
Tunahitaji maombi kwa hili boma letu.
Naam. Poleni.
Haki.
Sasa mimi kama vile nimeweza kufika hapa, lazima tu uponyaji mtaupata.
Haki, tutasaidika.
Uponyaji mtaupata. Sasa nilikuwa naomba sote tuweze kusimama kwa ajili ya kumkaribisha mtume wa ajabu aweze kufika sehemu hii.
Asante. Asante.
Mzee, unaweza tu kaa, yeye ni mgonjwa, mwache tu akae. Wewe kaa tu. Naam.
Mjukuu wangu Reagan,
Msistuke, msistuke, msistuke. Huyu ni mtume wa ajabu na malaika mtakatifu mwenye atakuja kutusaidia kuweza kutuambia matatizo yenu, na mtaweza tu kugeuka hivi sote kwa ajili ya kusikiza.
Mjukuu wangu Reagan,
Naam mtume.
maana nimeweza kutuma katika hili boma
Naam.
kwa kutoka sehemu za milimani, mtume wa ajabu.
Ndiyo mtume.
Kuna maajabu yataweza kufanyika katika hii familia, maana imeweza kudharauliwa na kuweza kusukumiwa laana ya umaskini
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
katika imani zao.
Ndiyo mtume.
Kwa kuweza kutafuta mjukuu wangu Reagan,
Naam.
wataweza kupata uponyaji,
Ndiyo mtume.
maana katika hii familia
Ndiyo.
huyo anayeugua ugonjwa
Naam.
nitaweza kuambiwa majina zake kamili kwa kuweza kumsaidia, kwa kuweza kuangazia
Ndiyo. Naam.
Ndiyo.
Na kuonyesha kilichotokea, maana
Naam.
naona aliweza kuzozana na mwenzake katika kikazi.
Ndiyo.
Nataka nikaweze kuzungumza na yeye mjukuu wangu Reagan.
Naam. Tuweza kusikiza chenye mtume anasema.
Uliweza kuzozana na mwenzako katika kazi?
Ilikuwa mwaka wa 2023.
Uliweza kukosana na yeye?
Nilikosana na yeye,
Mlibishana sababu ya pesa?
ilikuwa sababu ya pesa.
Maana kuna kitu ambacho kinatembea ndani ya mwili wako.
Hata saa hii natembea,
Maana umeweza kuweka imani katika kuamini mtume wa ajabu anaponyesha, utaweza kupata uponyaji, na kitu hicho nitaweza kuondoa ndani ya mwili wako, maana ni uganga uliweza kusukumiwa kwa kuweza kukuua.
nimeweka imani. Asante. Oh, ndio mtume. Oh, mtume.
Maana mjukuu wangu Reagan,
Naam mtume.
katika hili boma
Ndiyo.
kuna dawa ya kupuliziwa kuweza kufukuza watu katika hili boma yaende sehemu wasiyojulikana.
Naam mtume.
Maana katika ninavyozungumza hivi, kuna mmoja aliweza kupotea katika hili boma,
Ndiyo. Naam.
na ni mtoto wa huyu mama aliweza kupotea, hajajulikana sehemu aliko.
Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo.
Kwa kupitia mimi mtume wa ajabu, huyo kijana yuko hai, anazunguka akitamani kurudi nyumbani, macho zinajifunga, anaona giza.
Naam mtume. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Hizo ni nguvu za mganga aliyetengenezewa kwa kuweza kumfukuza katika hili boma.
Naam mtume. Ndiyo.
Maana niko hapa kwa kuwasaidia, kwa kuweza kuwaponyesha.
Saidie, waponyeshe.
Nimekuja hapa kwa kuweza kuacha uponyaji, maana
Naam. Ndiyo.
kuna mzozo ulio katika ndani ya hii familia.
Ndiyo mtume.
Mtaweza kujieleza, msiogope.
Naam. Naam.
Ndio mtume.
Maana mama, kuna mtu yoyote
Weza kuchukua hii.
uliyemkopesha pesa zako za chama. Kuna mtu uliyemkopesha pesa zako za chama shilingi 2000,
Ndio.
umemdai kwa siku ngapi?
Nimemdai mwaka mzima hajarudisha.
Ulivyoenda kumdai, aliweza kuelezea mtoto wako atapotea ama utaona shida.
Aliniambia ninaringa na watoto, atapoteza mtoto na mwingine ataanza kugonjeka.
Maana aliweza kumtembelea katika mganga sehemu za Uganda, ndio maana ameweza kumharibu na kumsukuma nje.
Naam. Ndiyo.
Anatamani kurudi, lakini kwa kupitia siku ya leo, maana mmeweza weka imani na kuvunja dhabihu katika madhabahu ya mtume wa ajabu,
Naam. Ndiyo.
Ndio.
Naam.
nitatuma nguvu zangu kwa kuweza kuvunja shida hizo
Ndiyo.
Kweli.
Amen.
na kuweza kuangamiza uchawi huo.
Naam.
Maana katika unavyoweka imani katika mtume wa ajabu pekee,
Ndiyo mtume.
hakuna chochote kinachoshindikana kwa
Ndio.
Naam.
kupitia mtume wa ajabu.
Ndiyo.
Maana huyu naondoa kitu kilichotembea ndani yake,
Ndio.
Naam.
maana alisukumiwa jini la kuweza kumnyonya damu kwa kumnyima nguvu za kutembea.
Ndio.
Maana nanyang'anya jini hilo nguvu na liregesha sehemu za bahari, litarudi baharini.
Katika jina la Yesu.
Maana mama, ukaweze kumwelezea mjukuu wangu Reagan, bwana, kuna mtu uliyempa ng'ombe yako ya boma kwa kuweza kufunga nje. Kuna mtu uliyempatia ng'ombe aweze kuchungia.
Ndio.
Ulipotoa ng'ombe katika boma lako, ndio uchawi uliweza regeshwa na kuweza kuleta damu ya umaskini katika familia yako.
Inaonekana. Ndio.
Na nitaweza kuangazia huyu msichana, nimeona amejiandaa katika safari ya kwenda sehemu za Saudi Arabia.
Ndiyo mtume.
Maana sehemu anayeenda ni sehemu imeweza kuteuliwa na majini, imeweza kuteuliwa na uchawi.
Naam. Ndiyo. Naam.
Maana nitaweza kwa kumuita jina, nimeona jina yake katika kitambaa changu, anajiita Faith.
Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo.
Faith.
Naam.
Inasikika tu, haina shida.
Maana safari unayoenda ya kazi sehemu za Saudi Arabia umeweza kukubaliwa
Naam.
kwa kupitia mtume wa ajabu pekee.
Asante.
Nimeweza kuangazia kazi unayoienda, utafanikiwa, utapata pesa,
Asante.
Asante.
Zitasaidia familia yako.
Asante.
Maana njia zako iliweza kuwa imefungwa. Katika umeweza kuamini na kutafuta mjukuu wangu Regan, umeweza kupata uponyaji.
Asante.
Na ninaondoa laana ya umaskini katika boma hili. Ninapoondoka hapa, mjukuu wangu Regan, ukaweze kuelekeza hii familia ikaweze kuamini na kuweza
Ndiyo mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
kwa kuondoa uponyaji na laana zote zilizokuwa ndani ya katika familia hii, na aliyepotea atarudi baada ya siku 7.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Maana natuma nguvu zangu kwa kuweza kumfikishia kwa kutoa kivuli alichorogwa ndani ya macho yake, asiweze kukumbuka nyumbani, asiweze kukumbuka mama, asiweze kukumbuka familia. Natuma nguvu zangu kutoka milimani kwa kuweza kumweleza, kuweza kumupa akili ya kuweza kukumbuka nyumbani ni wapi, maana anahangaika, ana sehemu ya kuenda, maana njia zote chochote anachojaribu hafanikiwi.
Ndio.
Kwa kupitia siku ya leo atakubaliwa kazi katika kampuni moja.
Ndio.
Maana mjukuu wangu Regan, nitaweza kuangazia yeyote aliye ng'ambo, yeyote aliye sehemu za wapi kazini, maana familia yako inayohangaika, utaweza kumtafuta mjukuu wangu Regan, nitaweza kuelekeza na kuweza ninapoenda milimani, nitaweza kueleza majina hayo.
Naam mtume. Ndio. Ndio. Naam. Ndio mtume. Naam. Ndio. Naam.
Yeyote ataweza kunifikisha jina hilo katika madhabahu ya mtume wa ajabu, ataweza kupata uponyaji.
Ndio. Amen.
Maana mjukuu wangu niko tayari kwa kuondoka,
Ondoka mtume.
niko tayari kwa kuondoka.
Ondoka mtume.
Naondoka mjukuu wangu.
Msistuke, msistuke. Mtume ameweza kusema ya kwamba nyote mtaweza kupata ukombozi na kitu hiyo ndani yako baada ya dakika chache itaweza kuondoka, maana mtume mwenyewe ameweza kupatiana uponyaji. Sasa mimi nitaweza kuondoka na nitaenda na majina yenu mpaka milimani kwa ajili ya kuweza kuombea. Na utakapo safari yako itakapofika, tutaweza kukuja tukuombee ili uweze kuenda vizuri na utapokea uponyaji na nyote mtakuwa salama.
Asante.
Sawa.
Sawa. Mi nimeshukuru sana, wacheni niende kwa ajili ya muda.
Asante.
Mama utanisaidia tu hii kiti ya sauti.
Na.
Ndio. Acheni mimi niwaache. Haya, mbaki salama. Naam. Na wewe pia unajisikia aje?
Sasa nasikia imepoa sasa, ya pande hii imewacha, imebaki, nafikiri natumai kwamba itaisha.
Itaisha. Ni vile tu kwa sababu ya wakati tunataka tukimbie mahali, lakini wewe ugonjwa imeisha.
Asante, asante, asante.
Naam. Karibuni, muwe na wakati mwema. Haya, tunashukuru pia sisi. Haya, asante.